Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Tunafahamu kwamba moja ya kitu kikubwa sana kwa sasa hivi ni kuona wanasiasa mbalimbali kutoka vyama vya upinzani kujiunga na Chama cha Mapinduzi kwa kile ambacho kinaaminika kwamba utendaji mzuri wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli awamu ya 5 umekuwa ni utendaji kila mmoja akiusifu kwamba mabadiliko ambayo amekuja kuyafanya ni makubwa sana. Sasa kila mtu anafanya kile ambacho kinaaminika, na wakati mwingine inatokea kwamba shida kubwa ni namna gani ambavyo wewe unaweza ukaona mimi nafanya hivi kwa lengo la kuwasaidia wananchi. Tunaona viongozi mbalimbali ambao tayari wameshahama Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wakihamia CCM, wanaenda kumuunga mkono utendaji mzuri wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Na siku ya jana kuna baadhi ya viongozi ambao walitoka upinzani na wakawa wameapishwa pale Ikulu jijini Dar es Salaam. Mmoja ya watu ambao walitoka upinzani namzungumzia David Kafulila, ni moja kati ya watu wapinzani sana ambao walikuwa wakipinga chama tawala, kwa maana walikuwa wakiona kwamba mienendo ambayo inafanywa na Chama cha Mapinduzi si uadilifu, lakini jana ameapishwa kuwa mmoja ya kiongozi ambao atamsaidia Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli. Lakini katika hilo sasa bwana, baadhi ya watu kwa kutumia mitandao yao ya kijamii wameonekana kupinga kitendo hicho. Huyu si mwingine ni Profesa Mwandosya. Profesa Mwandosya ameonyesha kutoridhishwa na kitendo cha Rais Magufuli kuwapokea wanasiasa wanaohamia vyama kisha kurudi na kupewa vyeo. Kupitia ukurasa wake wa Twitter ameandika hivi, naomba kumnukuu maneno ambayo Mwandosya ameandika. Anasema taswira inayojengeka katika vyama vya siasa Afrika ni kwamba ukihamia chama kingine na kutumia lugha kali kuhalalisha kuhama, ukiamua kurudi utapokelewa kwa shangwe na mbwembwe na kupata au kuhifadhiwa au kuahidiwa nafasi haraka kwa waaminifu waliobaki muda wote. Taswira hii haijengi mshikamano. Ni maneno ambayo ameandika Mwandosya kupitia ukurasa wake wa Twitter kuhusiana na kile ambacho Mheshimiwa Rais Magufuli amekuwa akikifanya, kwamba kuwakabidhi nafasi watu ambao wameonekana kutoka vyama pinzani. Hii inaleta taswira kwamba katika maneno yake kwenye ukurasa wake wa Twitter ametweet akisema taswira inayojengeka katika vyama vya siasa Afrika ni kwamba ukihamia chama kingine na kutumia lugha kali kuhalalisha kuhama, ukiamua kurudi utapokelewa kwa shangwe na mbwembwe na kupata au kuahidiwa nafasi haraka kwa waaminifu waliobaki muda wote. Taswira hii haijengi mshikamano mzuri. So hii ni moja ya story ambayo kila mmoja anafahamu kwamba Mheshimiwa Rais amekuwa ni mtu ambaye anachagua watu kutoka upinzani hata kama wapo upinzani. Mfano, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Anna Mghwira, kila mmoja alimuona alikuwa bado ni mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo, lakini alimteua kuwa mkuu wa mkoa. Kwa hiyo taswira ile kwa Profesa Mwandosya ameona kwamba atwiti kutokana na kile ambacho kinaendelea kufanyika, lakini ni kitu kizuri sana kwa sababu kama Mheshimiwa Rais anaona watu ambao wanafanya kazi vizuri, lengo ni kusaidia taifa na lengo si kuonesha upinzani. Kwa hiyo vitu hivi nadhani vinajenga taswira nzuri sana ambayo inaweza ikapelekea uaminifu mkubwa sana wa taifa hili. Lengo ni kusaidia maisha ya Watanzania, lengo ni kusaidia maisha ya taifa hili letu la Tanzania. Kila mmoja ana haki ya kulinda amani na mshikamano. Mimi ni Salum Yasini kuna Instagram, Twitter na Facebook. Asante kwa kuiamini PONCIAN TV na asante kwa kutuamini na asante kwa kutusogelea. Ciao.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.